Ni kusomee magazeti ambayo ninao hapa studio, na kama unavyoshuhudia tuna rundo la magazeti yanayochapishwa hapa nyumbani Tanzania. Gazeti la Mwananchi ukurasa kwa mbele wao wameandika kuhusiana na saa 144 za uamuzi ambazo zimebakia, ambapo wagombea urais wa vyama mbalimbali wanaonekana katika ukurasa wa mbele, na habari yenyewe inasema kwamba saa 144 ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi, na inasema kwamba zimesalia saa 144 za kampeni ambazo wagombea wa vyama vyote vya siasa watazitumia kutupa karata zao za mwisho, wakilenga kupata ushawishi wa mwisho mwisho na hatimaye kunyakua ushindi. Habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa mbele ndio imeandikwa kwa herufi kubwa kabisa. Na ukurasa wa mbele kuna picha za mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Ngoyai Lowassa, kila mmoja akiwa na mafuriko yake hapo katika kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini Magufuli amesema asifanya kazi na asile, huku Lowassa akisema kwamba amejiandaa kuongoza Watanzania. Habari hizo pia zinapatikana ukurasa wa ndani, ambapo mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa amesema amejiandaa na yupo tayari kuongoza Watanzania akiwa rais wa awamu ya 5, wakati Magufuli akisema kwamba amewataka wananchi kujipanga kufanya kazi kwa sababu serikali yake haitavumilia watu wavivu. Ni gazeti ambalo limeandika habari mbalimbali kwa kweli za kuelekea uchaguzi mkuu pamoja na makala. Lakini pia kuna habari inasema kwamba Pinda asema mnisamehe kwa matamshi niliyoyatoa. Waziri Mkuu Mizengo Kayanza Pinda jana alitumia ibada ya shukrani iliyofanyika katika parokia ya Hananasifu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kumshukuru Mungu kwa kumwezesha kulitumikia taifa kwa zaidi ya miaka 15 na kuomba Watanzania wamsamehe kwa matamshi aliyoyatoa akiwa kiongozi, huenda yaliwakwaza baadhi ya watu. Ni habari ambayo imeandikwa na gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Gazeti la Majira kama ambavyo unaona ukurasa wako mbele ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Wanipishe asema Lowassa, lakini pia Magufuli naye asema wanajisumbua. Hayo yote yanapatikana ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Majira. Bila shaka unaona picha hizo mbili zikiakisi hali ya mambo ilivyo na mpambano ulivyokuwa mtamu hasa dakika hizi za mwisho. Mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayeungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa amesema CCM imepoteza uhalali wa kuendelea kukaa madarakani, hivyo umefika wakati wa kukiondoa chama hicho ili wampishe Ikulu aweze kuleta maendeleo. Lakini wakati Lowassa akisema hayo, Magufuli asema kwamba mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema wapinzani hawana nafasi ya kuingia Ikulu kwa sababu hawana sera, mikakati ya kutatua kero za Watanzania na kuharakisha maendeleo, hivyo kuendelea na kampeni ni sawa na kujisumbua. Wagombea urais wa Yofia NEC limeandika gazeti la Majira. Lakini pia Mo Dewji ang'ara viongozi vijana Afrika. Habari hii nakusomea katika ukurasa wa 3 ikisema kwamba ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Mohammed Enterprises Mohamed Dewji ameorodheshwa na taasisi ya Institute Choiseul ya Paris kuwa ni miongoni mwa viongozi bora 100 wanaokuza uchumi barani Afrika. Tutasimamia mgodi wa Kiwira asema Samia Suluhu. Ni mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan amesema kama mgombea urais wa chama hicho Dr. John Pombe Magufuli atachaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao, serikali yake itausimamia mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira uliopo wilaya ya Ileje mkoani Mbeya. Wagombea urais wa Hofia NEC wataja mikakati. Ni wagombea urais kupitia vyama vya ACT Wazalendo, Chauma, TLP na ADC wamesema watakubaliana matokeo ya urais katika uchaguzi mkuu ujao kama yatakuwa matokeo hayo ni ya haki. Gazeti hili pia limeandika habari mbalimbali, wanasiasa washauriwa suala la maridhiano, lakini pia ukosefu wa maadili ni tatizo asema Butiku. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku amesema tatizo kubwa linalokabili Tanzania kwa sasa ni ukosefu wa maadili kwa viongozi wa umma, hivyo ili amani ya nchi iweze kupatikana lazima haki itendeke kwa kupiga vita rushwa iliyojaa kila sehemu. Habari hiyo imeandikwa na gazeti hili la Majira, na ukitaka kuipata basi ipo katika ukurasa wake wa 4. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa mbele kama unavyoshuhudia mwenyewe hapo kwenye skrini yako, Wapagawa, na hapo inaonekana umati wa watu katika mkoa wa Mbeya wakiwa na hamasa ya kusikia kile ambacho mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Ngoyai Lowassa atakizungumza, na hapa anaonekana Lowassa akizungumza huku akiwa na umati huo wa watu. Lakini pia katika kurasa za ndani gazeti hili la Tanzania Daima, asasi za baini viashiria vya vurugu. Ni asasi mbalimbali za kiraia zimesikitishwa na dosari zinazoendelea kujitokeza wakati wa kampeni na hata kuelekea kipindi cha upigaji kura, kwa kuwa zinaleta viashiria vya uvunjifu wa amani. Habari hiyo inapatikana humu. Sendeka kutana na nguvu ya Ukawa, habari hiyo pia imeandikwa na gazeti la Tanzania Daima. Mgombea ubunge CCM Baroni, habari hiyo pia utaipata katika gazeti la Tanzania Daima. JK aongoza maziko ya Captain Slaa na Manji ya teta na madiwani Kinondoni, Magufuli akacha mdahalo. Mgombea wa rais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli jana alikacha kuhudhuria mdahalo ulioitishwa na taasisi ya Twaweza. Gazeti hili lina habari mbalimbali, lakini nyingi kama alivyo magazeti mengine ni kuhusiana na masuala ya uchaguzi, zikiwa siku ndo hivyo tena zimetaradadi. Gazeti la Uhuru ukurasa kwa mbele unaona mwenye mambo yalivyo, ni Dr. Magufuli, picha pamoja na umati wa watu waliojaa kumsikiliza mgombea huyo ambaye yupo kanda ya Ziwa. Bila shaka umeona mambo yalivyo, lakini kusomee tu habari yenyewe kwa kina. Inasema kwamba mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli amesema ili serikali yake ya awamu ya tano iweze kutekeleza vema ilani ya uchaguzi ya CCM atalazimika kuteua waziri mkuu mchapakazi. Jitokezeni kwa wingi kupiga kura. Habari hiyo unaipata kwenye gazeti hili la Uhuru ukurasa wake wa 3. Katibu wa NEC ya CCM siasa na uhusiano wa kimataifa Dr. Asha Rose Migiro amewataka wananchi wa kata ya Mvuha wilayani Morogoro kuhakikisha wanalinda kura kwa kutambua idadi ya waliojiandikisha na kujitokeza kwa wingi kupiga kura siku ya Jumapili. Pinda asema anamaliza uongozi kwa amani. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha kumaliza salama utumishi wake serikalini kwenye ngazi za juu ambapo amedumu kwa takriban miaka 15. Tusijeruhi nafsi zetu kwa kuchagua Ukawa, asema Mwigulu, na TANESCO yalibana gazeti kwa upotoshaji. Shirika la Umeme Tanzania limesema chombo hicho ni taasisi ya umma na hakiendeshi kama kampuni ya mtu binafsi, bali hufuata sheria na kanuni. Kauli hiyo imetokana na taarifa zilizoripotiwa katika gazeti moja la kila wiki zikidai kwamba kukatika kwa umeme mara kwa mara ni mradi wa wahandisi na kwamba tayari orodha yao imekabidhiwa serikalini. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti hili la Uhuru la siku ya leo. Gazeti la Jambo Leo, tukiendelea kusoma taarifa mbalimbali ambazo gazeti hili zimeandika, huku nikijaribu kupanga magazeti yangu vizuri. Kuna habari inayosema kwamba Mbowe ahamisha mabilioni kinyemela, lakini pia msafara wa Dr. Magufuli wasimamishwa mara 18. Habari hizo zinaonekana hivi katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Lakini kipekua kurasa za ndani, msafara wa Dr. Magufuli wasimamishwa mara 18 ni shauku ya wananchi na wadau mbalimbali wa kisiasa kutaka kumuona na kusikia maneno yake ndiyo ambayo imesababisha msafara huo kusimamishwa zaidi ya mara 18. Dr. Shein kuijenga upya Zanzibar ni mgombea urais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Ali Mohamed Shein ameahidi kujenga kwa mipango mipya mji wa Zanzibar iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar. Lakini pia kurasa za ndani, Pinda asema Mungu nisamehe kwa matamshi yangu. Mo Dewji ang'ara viongozi vijana Afrika, raia wa Burundi wanaoingia nchini kutafuta hifadhi waongezeka, lakini nipeni kura za kutosha, asema Lowassa. Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa amewataka wakazi wa mkoa wa Mbeya kumpa kura za kutosha Oktoba mwaka huu ili awe rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari ni nyingi kweli kweli, lakini hizo ndizo ambazo kwa siku ya leo naweza kusema kwamba nimezipa jicho langu limeweza kuziona katika gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la The Citizen, gazeti ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza kama unavyoona ukurasa wa mbele hapo, swala zima la ulinzi wa kura bado ni tata, kwa sababu kama unavyoona katika gazeti la The Citizen wanaandika kwamba mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa amewataka vijana na wapenzi wa chama hicho kuhakikisha kwamba wanalinda kura ili kuweza kupata ushindi wa kishindo. Lakini Magufuli asema fikiri na piga kura kwangu mimi. Ni kauli ambayo mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli ameitoa akiwataka Watanzania siku ya kupiga kura kufika kituoni pale, kutulia kidogo, kufikiri na baadaye kuamua. Na maamuzi kama ilivyoandika Citizen, kupiga kura kwa Dr. Magufuli. Hiyo ni kauli ya Dr. Magufuli ambayo ameitoa katika mikutano yake huko kanda ya Ziwa. Najaribu kuangalia habari nyingine katika gazeti la The Citizen. Kuna habari za kimataifa kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini suala la ICC limeandikwa ODM yajipanga kwa ajili ya maandamano kuhusiana na ICC, linaandika gazeti la The Citizen. Gazeti la Habari Leo, tume ya muonya duni ni kwa kudanganya umma, NEC imeongeza vituo hewa 20,000. Habari hiyo imeandikwa hivyo ukurasa wa mbele namna hiyo gazeti la Habari Leo. Lakini kuna habari kuhusiana nitakuwa rais wa mfano Afrika, ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli amesema kwamba atakuwa mfano kwa Afrika kutokana na uongozi wake. Bilal ahimiza kila mtu kutunza mazingira. Ni makamu wa rais Dr. Mohamed Kharib Bilal ametoa mwito kwa Watanzania kutunza mazingira na kuhifadhi vyanzo vya maji, akieleza kuwa swala hilo linamhusu kila mmoja na si serikali peke yake. Magufuli aguswa kifo cha trafiki. Ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ameeleza kupokea kwa mshtuko na huzuni taarifa za kifo cha askari wa kikosi cha usalama barabarani katika kanda maalum ya Dar es Salaam PCSI aliyekufa kwa ajali ya pikipiki. Kila kituo kuhudumia wapiga kura wasiozidi 500 na wagombea urais wanne wasisitiza amani. Serikali inathamini mchango wa taasisi za dini. CCM yaahidi kushughulikia migogoro ya ardhi. Pinda ashukuru kumaliza utumishi wake salama, na Songwe kuhudumia ndege za kimataifa. Dewji katika orodha ya wakuza uchumi 100 Afrika, Warundi wanaosaka hifadhi wazidi kuongezeka. Habari hizo zote utazipata katika gazeti la Habari Leo kwa siku.